Tukiangalia hiki kilichokuwa kinaendelea ama niseme makubaliano ya amani kati ya Irani na Marekani au Washington na Tehran yaliyofanyika kule Uswisi, bado mshindi ni Irani bado. Takuambia sababu kadha wa kadha, kwa sababu wengine tukiongea hivi ni kama hawapendi, kwa sababu jambo la kwanza kabisa linalokuhakikishia kuwa Irani ni mshindi kwenye hivi vita ni malengo kwanza ya Marekani hayajatimia. Lakini leo ameingia tena kufanya mazungumzo, makubaliano na wale wale ambao walisema kuwa tunaenda kung'oa ule utawala pale wa Iran. Ili linakuonyesha kuwa mpaka hapo mshindi wa vita ni Iran, kwa sababu kwa vita imeshindikana, ndio maana imebidi waingie kwenye mazungumzo. Kwanza nataka uelewe jambo moja kwamba Marekani ametumia, unaambiwa sasa hivi, kwa sababu kuna dola kama bilioni 200 ambayo ilikuwa imetengwa na waliomba wizara ya vita, na Trump alibadilisha kutoka kuwa wizara ya ulinzi mpaka wizara ya vita. Ana mpango wa kuanzisha vita mbalimbali. Unaona Cuba alikuwa ameitangazia haya, Venezuela ndio ishaenda. Ukiangalia sasa hivi anataka tena kwenda Korea Kaskazini, kwa hiyo mambo ni vurugu tu. Okay, sasa wakawa wameomba bilioni 200 na hii bilioni 200 unaambiwa mpaka sasa wametumia bilioni 75 dola za Kimarekani, a lot of money, hela nyingi sana. Na wametumia hizo dola bilioni 78 ili waende wakampe Irani dola bilioni 300. Ingawa Marekani wanasema sio sisi tunaotoa hiyo fedha, lakini kiukweli ni Marekani ndio wanaotoa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya fedha hizi zinatoka kwenye mataifa ya Kiarabu ambayo mataifa haya ni washirika wakubwa sana wa Marekani, na Marekani amewekeza pakubwa sana kwenye haya mataifa. Kwa hiyo umeenda kutumia dola za Kimarekani bilioni 78 ili umpe Irani dola bilioni 300. Je, mpaka hapo mshindi anakuwa ni nani? Mpaka uelewe hilo jambo, mshindi anakuwa ni nani? Bila shaka mshindi ni Irani, kwa sababu kwanza ulienda na malengo ya kuwa unataka kubadili utawala wa Irani, maana uliuita huu ni utawala wa kigaidi. Kwa unataka kubadili utawala, uweke watu ambao wataheshimu haki za binadamu na mambo kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku imeshindikana. Unajua Donald Trump alikuwa anadhani Irani ni wale. Nilikuwa naongea na Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasi, tukaongea jambo moja, akasema kuwa sasa hivi ukisema ufanyiwe betting, yani kufanywe betting kati ya Irani na Urusi, ni vyema ukabeti kwa upande wa Irani, kwa sababu Irani, Urusi hana hiyo courage ambayo Irani wanayo, ule moyo wa uthubutu. Maana Urusi wakianza kupigana na hawajawahi pia kupigana hivi moja kwa moja hivi, wanatumiaga zile proxies, wale washirika wale wa kivita wale, ndio hivyo yani. Ndio maana unaona kumekuwa na vurugu nyingi kwenye bara la Afrika pamoja na Asia kwa sababu ya kulikuwa na ubepari na ujamaa. Umeona? Kwa ndio lakini hawajawahi kukutana hivi kupigana kama Irani ambavyo amekutana na Marekani wakazichapa. Umeona? Kwa hiyo ni tunachokiongelea ni nini? Ndio Urusi ina bajeti kubwa, jeshi kubwa, lakini ule moyo wa uthubutu, ile courage ya kupigana na Marekani. Kwa hiyo ndio hiyo. Okay. Tukiachana na hilo, by the way, naye Urusi anaendelea kupambana na hali yake kule. Takuja kuliongelea hilo vizuri zaidi baadaye. Sasa ukijaribu kuangalia hii mpaka hapo tunasema Irani ameshinda vita. Na ukumbuke Donald Trump alikuwa anamuita Barack Obama ni mjinga. Kisa tu Barack Obama alifanya mkataba ule wa JCPOA ambao ulikuwa ni wa 2015, nafikiri mnakumbuka. Na Donald Trump alimlaumu sana Barack Obama, akasema Obama anaenda kuipa nguvu Iran kwa sababu Irani imekaa kwenye vikwazo muda mrefu sana. Na kwenye hivi vikwazo ambavyo Irani wamekaa, akaja na ni Obama akaja kuwaambia bana, mpango wa Obama pia ulikuwa ni kuzuia utengenezwaji wa mabomu ya nyuklia.
Tena walikuwa wamerutubisha uranium kwa kiasi ambacho ni kikubwa kuliko hiki ambacho Donald Trump ameenda pale. Kwa Obama aliwaendea akawaambia, jamani, tunajua hatutaki mufanye, lakini na wao wakamwambia, lakini wewe mwenyewe si unajua mmetuweka kwenye vikwazo. Akakiri hilo, akaadmit kweli tumeweka kwenye vikwazo, lakini tukubaliane, nyinyi mkitukabidhi uranium ambayo mmeirutubisha, sisi tutawaondolea vikwazo. Sawa sawa, wakakubaliana kweli, ile uranium ikachukuliwa ikapelekwa Urusi na Irani wakaondolewa vikwazo, kitu ambacho Benjamin Netanyahu alimshutumu sana na kumlaumu sana Obama. Akamwambia Obama anaenda kuipa nguvu Irani, itakuwa na nguvu kuliko ilivyokuwa mwanzo. Matokeo yake Donald Trump alipoingia awamu ya kwanza akarudisha vile vikwazo na akaua kiongozi mmoja bora sana Suleiman Kasim Iraki kule, na basi akasema Irani lazima iwe haina nguvu. Lakini swali linakuja, kati ya Obama na Donald Trump ni nani ni mjinga pale sasa? Kwa sababu Trump ndo ameipa nguvu sasa hivi Irani hii kwa kwenda kushambulia, bora ile ya Obama ambayo ilikuwa ni mazungumzo tu, mazungumzo basi wakaondolewa vikwazo na mambo yakaenda vile. Lakini hii ya sasa hivi Donald Trump ameipa nguvu Irani ambayo dunia ilikuwa haijui kuwa Irani ina nguvu kiasi hicho. Hii ya sasa ya Donald Trump ameipa nguvu nini Irani kiasi kuwa dunia sasa imeshajua kuwa okay, kumbe Iran iko na nguvu kiasi gani. Na sumu kwa sasa hivi ni makombora, sio tena hiyo uranium. Makombora ndio yamekuwa tatizo makombora ya Iran. Kwao waliichukulia poa Iran, lakini matokeo yake ndio haya. Mmesikia IAEA, lile shirika ambalo liko chini ya Umoja wa Mataifa, kuwa wameruhusiwa, nafikiri mkuu wa hili ni au mkurugenzi wake ni Rafael Grossi, kitu kama hicho. Wameruhusiwa waende ndani ya Irani kwenda kukagua hiyo uranium. Swali linakuja hapa, je, Irani wataonyesha mpaka uranium ambayo wameirutubisha kwa kiwango kikubwa? Jibu litakuwa ni hapana. Hii uranium watakuwa wameificha, watamuonyesha kwenye maeneo tu ambayo, au watawaonyesha ili shirika watalionyesha kwenye maeneo ambayo kuna uranium hii kwa ajili ya matumizi tu ya kawaida, nishati, masuala ya utafiti na mambo kadha wa kadha kama hayo. Hawawezi wakaonyesha uranium ambayo wameirutubisha. Wao IAEA watakuwa na uhakika gani kuwa hii ndio uranium yenyewe? Ndio maana wamewaruhusu ingieni, kwa sababu naona watu wengine wanasema sasa hapo Iran imeisha. Kwa nini wamewaruhusu? Si kweli, sio kwamba Iran imeisha. Iran wana akili sana. Mnakumbuka Donald Trump alisema Iran wana akili isipokuwa tu wanatumia mifumo ya kizamani. Sasa hii kutumia mifumo ya kizamani umeiweka ya nini? Wewe si uadmit tu na uonyeshe kuwa umeiadmire Iran kuwa hawa jamaa hapa kichwani wana akili mno. Kwa hiyo hayo ni masuala ya Donald Trump. Kwa hiyo hilo liko hivyo. Lakini kitu kingine ambacho tunasema Iran hapa kwenye hivi vita ameweza kushinda ni kuwa kwanza ndani ya hizi siku 60 Marekani wanaondoa vikwazo dhidi ya meli pamoja na mafuta ya Iran. Meli hizi zilikuwa zimebeba mafuta, zinabeba masuala ya chemical yale na mambo kadha wa kadha, bidhaa zingine. Kwa hiyo zinaondoa, Marekani anaondoa vikwazo kwenye hilo. Okay, ukiachilia mbali hilo sasa, kwenye mlango bahari wa Hormuz, ule mlango baada ya siku 60 Iran anatakiwa aanze kuchaji kila meli inayopita, kwa sababu milango ya namna hii katika mataifa yote duniani huwa wanachaji, na hata Marekani mwenyewe anachaji. Ni haki ya Iran pamoja na Oman, kwa sababu mlango wanashare kati ya Oman na Iran, na ndio maana unaona ni nini kinachotakiwa kufanyika kuhusiana na mlango bahari wa Hormuz. Unaona walienda kuongea na Oman ili waweze kujua watafanya nini pale. Ndicho ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo huu unaitwa tena ni ushindi pia. Kumbuka huu mlango bahari ulikuwa ni free tu, meli zinapita bure kabisa, yani bila kuchaji kitu chochote kile. Ndio maana tunauliza kati ya Donald Trump na Barack Obama ni nani ameipa nguvu Irani? Kwa sababu Trump alikuwa anaukandia ule mkataba wa nini? Wa Barack Obama. Na Barack Obama nafikiri zilikuwa dola 175 bilioni, dola bilioni 175 ambazo aliziachilia kwa Irani ili basi mambo yakae. Lakini Donald Trump kumbuka anakuja kuachilia dola bilioni 300, karibia nusu ya hii nini, yani Karibia mara mbili yake ya hizi fedha anazokuja kuachilia Iran. Sasa ndio maana tunauliza watu wa juvi wa mambo, mtuambie, je, kati ya Donald Trump na Barack Obama ni nani amekuja kuipa nguvu zaidi Irani? Bila shaka ni Donald Trump. Mlango bahari wa Hormuz ambapo meli zilikuwa zinapita free, hazichajiwi. Sasa hivi Irani wataanza kuchaji. Wakati wa Obama haya hayakutokea, kumbuke hilo. Kwa hiyo mambo yamekaa katika namna hiyo. Lakini tuliona wakati ambapo Donald Trump alimuomba rais wa Syria Ahmed al-Sharaa kuwa yeye apambane sasa na kundi hili la Hezbollah, washirika wa Iran walioko kule Lebanon, kusini mwa Lebanon. Lakini yule bwana yeye alikataa, mkatalia bosi wake, kwa sababu yule, kumbuke, amewekwa na haya makundi yote, uwe na ufahamu, makundi yote unayoyaona ya kinyang'au yaliyoko hiyo Mashariki ya Kati, yote haya yanafadhiliwa na bwana mkubwa ambaye ni Marekani, lakini na Israeli ndo anayeyasimamia, Netanyahu tuseme ndiye anayeyasimamia haya makundi. Kwa ndio maana unaona hata huyu ambaye amewekwa pale Syria baada ya Bashar al-Assad kuanguka, huyu ni kibaraka wao. Kwa hiyo akamwamuru kuwa yeye ndo inabidi aende akapambane na hawa Hezbollah. Lakini amekataa, amesema hapana, mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu kwanza sheria za Umoja wa Kimataifa zinakataa. Na kitu alichokiongea akasema, ninachokiamini sio kuwa Waislamu wote wa Kishia waishio huko kusini mwa Lebanon kuwa hawa ni Hezbollah. Kwa nini twende tukauwe raia wema na tuweke chuki na ulimwengu wa Kiislamu hususan dhehebu la Kishia kwa sababu tu tumeenda kwa hii sidhani. Na akatahadharisha pia mataifa mengine yasijiingize kwenda kujaribu kuua watu pale kwa sababu tu wameambiwa na bwana mkubwa kuwa nendeni mkafanye hivi na hivi. Kwa hiyo hicho ndicho kitu alichokiongea. Kwa hiyo ikawa imegonga mwamba. Yaani alichokuwa anakitaka amtoe Israeli kwenye huo mtego, kwa sababu kumbuka Wajemi wamesema kama Israeli ataendelea kuishambulia Lebanon, basi kumbuke atakutana na majibu yasiyokuwa ya kawaida. Okay, imekuwa hivyo. Lakini sasa katika ile kuingia kiundani zaidi, kuna vitu vingine nafikiri Iran ameamua kuviachilia kwa maslahi mapana ya taifa la Iran. Kwa hiyo msishangae kama hapo baadaye mkasikia Iran mwenyewe anawaambia Hezbollah kuwa nyinyi hebu acheni kupigana, msipigane. Usishangae hilo kwa sababu ni kwa maslahi mapana. Kwa sababu kwa nini Iran anaingia kwenye makubaliano wakati Marekani wameua viongozi wao, Marekani wameharibu ile nchi? Ndio maana unaona zitakiwa pesa kwa ajili ya kuikarabati ile nchi, miundombinu mingi imepigwa na nini, lakini hii ni kwa maslahi mapana ya taifa la Iran. Kwa ndugu zangu, mpaka hapo mshindi kwenye haya mazungumzo na hivi vita aliyeshinda ni Iran. Usisahau nilikuambia juzi Israeli ilipigwa kura ya mtandao kuwa je, kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Irani nani mshindi? Asilimia 98 ya Wayahudi au wale raia wa Israeli walisema Irani ndo ameshinda vita dhidi ya Marekani na Israeli. Asanteni sana.